Ni katika viwanja vya Posta tarehe 24. Na wakati mimi Mafia Boxing nimefika hapo, anaanza kunivalisha gloves. Ukiacha tu kumkumbuka Toa Kiduku, nilikuwa naanza kuandikia proposal ya kuomba siku ya tarehe 24 angalau dakika 2-3 nipate pambano langu na mtu anayejiita huko mtaani Kefa Kayombo.
Nenda kwa nyuma mpige, nenda kwa nyuma pige kwa ngumi. Mpige kwa nyuma. Afa akarudisha. Twenda kwa nyuma huko. Fanya hivyo.
Yaani hakuna pambano nalitamani nyakati hizi Mafia waniandalie kama mimi nipigane na Kefa Kayombo. Ni ngumi mbili tu nampa hadi anasahau kupuliza filimbi.
Kevo unajua kusema mambo ya Kaifa, kafanyeje bwana?
Utamwona siku ya tarehe 24.
Kafanyeje? Kafanyeje?
Kafanyaje?
Mtamuona siku ya tarehe 24.
Kafanya kitu gani?
Wewe unaona anataka kupigwa wewe.
Wewe unaingia kwenye mambo mengine. Sisi tumekuja mpira sasa ngumi anakuja vipi?
Ah. Anazingua, wewe unazingua wewe.
Wewe unakuwa unazingua. Kevo unazama mambo mengine sasa unazama mpira.
Acha mambo yako.
Unajua kuna
Ule ndio ubaya ubwela sasa.
Huo ubaya unaoleta nyinyi.
Ule ndio ubaya ubwela ukisikia ndio ule sasa.
Huu unazingua.
Ukisikia ubaya ubwela ndio ule. Utataka utaki.
Wewe vipi wewe?
ngumi inaitwa chuma jiwe. Hiyo ngumi nahakikisha ikimkuta kwenye fight yangu Kefa Kayombo, hataweza tena kupuliza filimbi.
Kwa sababu zipi sasa? Kwa sababu zipi?
Hataweza tena kupuliza filimbi. Sababu mnazijua ndugu zangu. Kwa hiyo tarehe 24 ukiacha tu
Bado mtasema, hamjasema
Mwaka huu mtasema,
mapambano yenu,
mtasema.
mwaka huu
naandaa
Yaani msimu
mtasema
pambano langu
kila mchezo.
mpaka kwenye
na Kefa Kayombo.
Kila mchezo yani kila mchezo anaosupport mama.
ndondi. Sisi mpaka kwenye ndondi tumo.
Sisi tumo.
Tumo. Kule anatoa kila goli hela.
Umeelewa?
Na huku kwenye ndondi
Na ndugu zangu waandishi wa habari, ukitaka kujua yule bosi wetu ni kila sehemu yupo, akwepeki na vitabu. Kama kamera zenu zingeweza kupress kule, mngeona GB amekuja kwenye jambo la bosi.
usimsahau, acha tu.
Kaja kwenye jambo la bosi.
Wapi? Wapi?
Wapi?
Una
Asa ngoja kwanza.
Wapi?
Wewe GSM wenu.
Wapi?
Mafia brand kubwa bwana.
Sehemu wenu.
GSM wenu. Ngoja kwanza GSM mwenyewe nani wenu?
GSM Simba. GSM Simba yule.
GSM mwenyewe anawatengenezea
Yupo hapo.
Yule Simba.
jezi tu.
Kwa hiyo
Yule Simba yule.
Kwa hiyo ona nataka kuniambia yule nani? Yule Diadora ni Simba. Diadora anatoka Italy ni Simba. Simba yule. Ah, Simba na Italy wapi na wapi? Yule sio wenu. Ah, tuangalie nembo. Hem, tuangalie nembo.
bondia kutoka tawi la Karume, tawi la Simba.
Ah, ngoja. Tuangalie nembo ina rangi gani? Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Ina rangi ya njano.
Nyekundu.
Ya kwenu.
Nyekundu.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Kaja mpaka kwenye boxing.
Huyu kaja kibiashara.
Na tunapoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari,
Mfuate huyo. Mfuate, mpige ngoma moja tu. Mpige moja, nimekuruhusu mimi.
Yaani mimi na hasira nayo ujue huyu.
GB 64,
Yaani wewe watulia tu.
Nimekuruhusu moja tu. Mimi nimekuruhusu moja tu.
tunapoongea sasa hizi ndugu zangu waandishi wa habari, GB 64 nguvu aliyoitumia kuvaa hii gloves, nguvu anayoitumia kule Karume kumhamasisha bondia wake, lazima apate mafuta mafuta kutoka kwa bosi.
Na bondia wetu lazima ashinde.
Na bosi anamjua.
Na bondia wetu wa Karume lazima ashinde.
Na lazima tumpige mtu.
Na jana nilikuwa nasikia anapiga mdomo sana kwamba nyie mna nini nane, sisi tuna nene nini kina nana Kayongo, lakini sisi tunamwambiaje bosi wetu hakwepeki, ni kama maji. Ukija na bondia wako utamkuta, ukija nyumbani kwako utamkuta. Hata hapa GBC umekaa kwa nguvu za bosi wetu.
Lakini kwa ujumla ukiangalia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kwa nguvu za bosi wako siko hapa. Hapa mimi nimekaa kwa nguvu ya Mama Samia.
Ngoja. Mama Samia, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya Mama Samia.
Sisi mimi nimekuja kwa ajili ya mama.
Ya Mama Samia, knockout ya mama.
Mama hana mpinzani.
Umeelewa? Mimi namthamini mama.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Mpinzani.
Umeelewa?
Sisi tumekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Mimi sijaja kwa ajili ya nguvu ya bosi wenu.
Sisi tumekuja kwa nguvu ya Mungu wenu.
Mimi nimekuja kwa ajili ya bosi wenu.
Sisi tumekuja kwa ajili ya mama.
Mama hana
Sisi
Mimi nimekuja kwa ajili ya bosi
mpinzani.
tumekuja kwa ajili ya mama.
wenu.
Wewe tulia.
Mimi niko hapa kwa nguvu ya mama.
Sikiliza nikwambie hivi.
Mama Samia
Oya, oya, oya.
Mama Samia.
ndo ananiweka hapa.
Sikiliza nikwambie, njoo nikwambie.
Ngoja
Ngoja, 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 ngoja.
Yaani popote alipo mimi nipo.
nifundishe.
Kevo unaongea sana.
Huyu ni ndugu yangu, mimi
Tulia basi,
Nipo.
namfundisha.
tulia basi.
Nakufundisha tena wewe.
Kevo tulia basi.
Hii namsupport GB.
Sikiliza, sikiliza.
Unapoliongelea jina la mama kwenye boxing knockout ya mama haifananishi na kitu kingine chochote. Kwa hiyo naomba kijana wangu ujue knockout ya mama ni kubwa.
Naelewa.
Huyo ataendelea kubishana hata kama ungemwambia nini angebishana, lakini utambue knockout ya mama.
Kevo, hebu sikiliza. Kevo. Mimi kwanza ushangai tu pale nimekuja huku. Mimi nimekuja huku kwa ajili ya mama, sikuja kwa ajili ya mtu mwingine. Na kaunti ya mama ndio imenileta huku. Ndio maana yake nini? Ukishaona mpaka wachungaji, wewe niambie kitu kwa kifupi tu. Kwenye mpira wachungaji kwa hawaji. Lakini juzi tumeona mpaka na Mwamposa anakuja.
Naona mmepaka mafuta.
Nani alianzisha kuingia kwenye mpira? Mimi mchungaji wa Simba, si ndio hivyo? Na kwenye ndondi sasa hivi nimeanzisha mimi na wachungaji wengine watakuja. Maana yake nini? Mama sasa hivi yuko kila sehemu, kwenye mpira, kwenye ndondi, kila sehemu yupo.
Kwa hiyo
Kwa hiyo leo nimekuja special kuwakilisha hata wachungaji wengine kwamba hata kwenye mpira mama yupo.
Kwanza ngoja niwape sifa za mama.
Na wao waje huku.
Mchungaji, ngoja niwape sifa za mama.
nampa GB uhakika bondia wake kupakwa mafuta.
Ngoja niwape sifa za mama.
Mpaka mafuta tena.
Umesikia?
Bondia wa GB lazima apakwe mafuta.
Mafuta nini?
Kaivo, ngoja niwape sifa za mama. Mama kwa mara ya kwanza, sawa eh? Tanzania tunacheza nusu fainali timu mbili kwenye utawala wa mama. Yaani robo fainali tunaingiza timu mbili ambapo ukanda wa unafu wenyewe ulishindwa kwa ajili ya mama.
Mama.
Simba na Yanga mwaka jana hatukwenda robo fainali.
Lienda.
Sawa? Tunaandaa mashindano ya AFCON. Tangu tawala zilizopita, zimepita tawala ngapi? Tawala tano zimefanikiwa kuandaa AFCON.
Ndio. Haijawahi.
Kwa ajili ya mama tunaandaa AFCON. Chani tulishawahi kuandaa chani kwenye utawala wa mama tunaandaa nini? Chani. Umeelewa? Haya, kwenda fainali kwa ajili ya nani? Yanga kaenda fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Simba kaenda nusu fainali kwenye utawala wa nani?
Mama Samia.
Na kombe linakuja kwenye utawala wa nani?